Series hii imekuja kuweza kutufundisha namna ambavyo yatupasa kuweza kuenenda, namna ambavyo yatupasa kuweza kuenenda hasa mara baada ya kumaliza maombi ya vita, maombi ya vita. Na isije kuwa ikatengeneza ile kitu kwamba iliyozoeleka kwamba unakuwa unafanya maombi ya vita, unapambana, unasema mtumishi wa Mungu, nimepambana, nimepigana, nimeenda, nimepiga mizimu, nimepiga misingi, nimefanya hiki na kile, nimepiga maji maba, lakini unashangaa huyo mtu hakuna matokeo. Hakuna matokeo. Hakuna matokeo anayoyapata. Hakuna matokeo ambayo anayoweza kuyaonyesha kwamba yes, maombi yangu yameweza kufanya hiki na hiki na hiki. Au unakuta anapata matokeo, anapata encounter, anapata manifestation, anapata shuhuda, anapata miujiza mbalimbali, anaishare. Lakini unashangaa mara baada ya siku mbili, siku tatu, wiki, mara baada ya mwezi, baada ya maombi kuweza kuisha, huyu mtu anarudi kule kule. Anarudi kule kule. Shuhuda zinapotea, hazina mwendelezo. Shuhuda zinaisha, zimekomea pale, mpaka unasema kwamba nini ambacho kimeweza kutokea? Je, Mungu alifanya kwa kukubipu? Mungu alifanya kwa kujaribu? Alifanya kwa uchache? Je, hana nguvu ya kuweza kuiendeleza? Amini huo shuhuda ukaendelea kubaki kuwa ni wa milele? Hapana. Ila kuna vitu ambavyo kama Wakristo tunakosea. Kama Wakristo yatupasa kuweza kurudi nyuma na kuweza kujifunza, kujua kwamba ni mbinu zipi, ni mambo gani ambayo kama Wakristo tuweze kuyajua na tusiyajue tu, tuweze kuyatenda, tuweze kuyafanya ili tuweze kuwa na zile shuhuda ambazo zinazoweza kuendelea, zinazoweza kuendelea, zinazoweza tukaendelea kuzishuhudia kila siku, zisiondoke, tuendelee kuishi nazo miaka na miaka. Sasa lazima tuweze kurudi chini na tuweze kujua ya kwamba katika ulimwengu wa roho, ulimwengu huu ni ulimwengu wa kanuni, na ukizifuata hizo kanuni ndivyo jinsi ambavyo utakavyoweza kuoperate kwa uzuri zaidi, utakavyoweza kufanikiwa kwa uzuri zaidi, kwa sababu kitu ambacho kinaendeshwa kwa kanuni hakihitaji ya janja, lazima uzifuate hizo kanuni na ndipo utakapoweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe mno. Kwa hiyo mara baada ya kuweza kumaliza maombi, kuna vitu ambavyo inabidi uweze kuvifanya kama Mkristo, na nitapita navyo kwa haraka sana. Nitapita navyo kwa haraka sana. Kwa kama unaandika, hebu andika kwa uzuri, kwa haraka. Tutasoma mistari mingi leo na pia na kesho tutaendelea nayo. Tutakwenda kufanya maombi na utaona kile ambacho Roho Mtakatifu atakachokiweza kukiachilia. Tunaomba maombi ya vita sana. Tunapambana kweli kweli. Lakini kuna kitu ambacho kama Wakristo tunachokikosea sana. Mawazo. Mawazo. Siku zote unapomaliza kufanya maombi ya vita, endapo hautaweza kuliweka ili eneo vizuri, eneo la mawazo yako, eneo la mawazo yako, usipoweza kuliweka vizuri, bado yale maombi yako ya vita yanaweza kukosa maana. Unaweza ukawa umepata ushindi mzuri kabisa katika hayo maombi ya vita, umeweza kufunguliwa, umeweza kushinda, umeweza kumiliki, umeweza kurejesha, umeweza kurudi katika nafasi yako, umeweza kurejesha nyota yako na vitu vyako, umeweza kurejesha miliki zako, umeweza kuzipata vyote. Lakini kimsingi endapo hautalirekebisha eneo hili la mawazo, eneo hili la mawazo, bado hizo shuhuda zinaweza usizione kwa uendelevu au usizione kabisa katika maisha yako. Tumekuwa ni Wakristo wazuri ambao tunaomba sana, lakini the way tunavyowaza mara baada ya maombi ya vita ni tofauti kabisa. Hatuwazi sawasawa na jinsi ambavyo tulivyoomba. Hatuwazi sawasawa na jinsi ambavyo tulivyoomba. Mawazo yetu yanakwenda kinyume na maombi tuliyofanya. Maombi yetu yanakwenda kinyume kabisa, yanakinzana na maombi tuliyofanya. Tunakuta tunaomba kwa habari ya uponyaji, lakini mawazo yetu hayaoni uponyaji. Tunaomba kwa habari ya urejesho, tumepambana kweli, tumerejesha na Mungu nakuta ameshafanya, lakini mawazo yetu hayawazi urejesho huo, yani hayathibitishi ule urejesho katika maisha yetu. Tunakuwa ni watu ambao kweli tunaomba kwa habari ya ushindi na tunapambana na tunavunja kweli kweli. Unapata manifestation, unapata maono, unaona, unaonyeshwa wazi kabisa kwamba umeshinda, umewaangusha, umefyeka vichwa vimeanguka chini, unatuma na shuhuda. Lakini mara baada ya maombi bado mawazo yetu hayatupeleki huko, Hayatupeleki huko, hayatupeleki kuweza kuthibitisha kile ambacho tumeweza kukipata katika maombi. Kwa hiyo ni watu ambao tumekuwa tunakwenda mbele, tunarudi nyuma, au unakuta tunapata vitu lakini havikai. Havikai. Kwa sababu gani? Mawazo tulionayo sio mawazo yanayothibitisha ule ushindi. Kwa hiyo endapo hata kama utafanya maombi ya vita mwaka, yani siku zote 365, utafanya leo, kesho, kesho kutwa, mwezi mzima, mwaka mzima, endapo hautarekebisha eneo lako la mawazo, jinsi unavyowaza, jinsi unavyofikiria, bado utaendelea kuwa na matokeo yale yale. Niliishi kutoa mfano, ukiwa pengine useme kuku, ukiwa umemfunga kwenye eneo moja kwa muda mrefu, ukiwa umemfunga kwenye eneo moja, alafu ukaja ukatoa ile kamba, unaweza ukashangaa kwamba kuku akaendelea kubaki pale pale. Au mfano mzuri ni kondoo. Kondoo akiwa anapita sehemu pengine, alafu ukachukua kamba ukawekea mbele, yule wa kwanza akafika, akavuka, akaruka. Hata kama ile kamba utaitoa, wale wengine wote hata kama wako 1000 watafika ile eneo, wataruka vile vile. Vifungo vingi wa Kristo unakuta tunatembea navyo sio kwa sababu havijaisha, ni kwa sababu mawazo yetu hayajaenda mbele kuona kwamba tayari tumeshapokea. Yaani tumekuwa ni watu ambao tunaenda kwa kuona, hatuendi kwa kuamini. Sikiliza nikwambie, katika ulimwengu wa roho ipo hivi, hatuoni ili tuamini, ila tunaamini ili tuone. Hatuoni, usisubiri kuona ili uamini, ila unachotakiwa ni kufanya uamini ili utengeneze hivyo vitu vionekane. Hatuoni ili tuweze kuamini, ila tunatakiwa tuweze kuamini ili tutengeneze picha ya kuona. Ni mpaka utakapoweza kutengeneza hiyo picha, mawazo yako utakapoweza kutengeneza kwamba tayari nimeshapona, ndicho hicho kitu kitakavyoweza kuwa. Sasa kwa sababu tumekuwa ni watu ambao tunafikiri pengine maombi ni ya kubahatisha, maombi ni kitu cha yani kama vile kubeti, maombi ni kama vile ni kitu ambacho ni patapotea, ni kama vile kupoteza muda, au kama vile unafanya maombi kwa sababu tu ngoja nimridhishe huyu rafiki yangu ameniomba sana niingie katika maombi, au ngoja nimridhishe fulani kwa sababu anatumatuma sana linki, au pengine yani hatufanyi maombi kwa sababu tunamsaidia Mungu. Hapana. Yaani tunakwenda kwenye maombi kwa uhakika. Mimi huwa napenda hivi kusema kwamba katika maombi usiende kwa kujilazimisha kuamini. Kuwa na uhakika. Yaani usijilazimishe kuamini. We pata uhakika kwamba nikifanya maombi Mungu anatenda. Yaani usijitahidi kuamini. Usijitahidi kuamini. Pata uhakika tu kwamba nikifanya maombi Mungu anasikia na Mungu anatenda pale pale. Yaani usijitutumue, usijitutumue, pata uhakika, kuwa na uhakika, kuwa na uhakika kwamba nikishaomba tu ndivyo jinsi ambavyo ilivyokuwa. Sasa Wakristo wengi tumekuwa ni watu ambao kimsingi tunaona kama vile maombi ni kama patapotea, maombi ni kama vile kubeti, yaani kama vile ngoja tujaribu, ngoja tuone, ngoja tuone. Lakini haitakiwi kuwa hivyo, ngoja tuone au ngoja tujaribu. Hapana, ngoja tukafanye, ngoja nikafanye, ngoja nikafanye, kwa maana tuna uhakika kwamba endapo utakapoweza kufanya, utakapoweza kuomba, Mungu ameshaachilia, Mungu ameshatenda. Kwa usipobadilisha hayo mawazo, usipobadilisha hayo mawazo, inawezekana ukawa ni mtu ambaye unafanya maombi ya vita kila siku, lakini bado unashindwa kuona matokeo, au unapata matokeo lakini hayana mwendelezo. Hayana mwendelezo. Unapata kitu ambacho unakiona katika maono tu, lakini ule udhihirisho wake sasa inakuwa ni changamoto kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho unachokosa, mawazo yako haujaweza kuyatenda. Unajua ipo hivi. Siku zote Ibilisi anafahamu. Nishasema hicho kitu kama siku zote Ibilisi anafahamu. Endapo Mkristo yote yule ambaye atakayeenda katika maombi kwa ujasiri, kwa imani, kwa imani ya kwamba anakwenda kufanya kitu katika ulimwengu wa roho, na ndivyo jinsi inavyokuwa. Ibilisi ana uhakika hajawahi kushinda vita yoyote yoyote ya kiroho pale ambapo Yesu Kristo anapotajwa, hajawahi. Ni fact anayoijua Ibilisi, lakini Wakristo hatuijui. Ni fact ambayo Ibilisi anaifahamu, anaijua wazi kabisa, anaifahamu wazi kabisa, lakini Wakristo hatufahamu.
Yaani usije ukashangaa tu kwamba uko mahali pale unamwona Mwalimu Marondo anaombea mtu afu spirit inakuja, sijui ni jini sijui ni babu, afu anaanza kupiga kelele, anakuja na mkwala, anaanza kucheka, anashangilia, anasema kwamba uniwezi, uniwezi, lakini unashangaa sekunde mbili tu ameshaanza kupiga kelele, unaniua, unaniua, unaniumiza, afu unatoka. Kwa sababu gani? Ni ukweli ambao Ibilisi anaujua, lakini Wakristo hatujui. Hakuna vita ya kiroho ambayo unaweza ukaingia katika ulimwengu wa roho kupitia jina la Yesu alafu ukashindwa. Hakuna hiyo vita. Hakuna hiyo vita. Hakuna hiyo vita. Yaani sijui awe ni mkuu wa bahari, sijui awe ni jini, sijui hakuna hiyo vita ambayo unaweza ukaingia katika ulimwengu wa roho ukataja jina la Yesu Kristo alafu hiyo vita ukashindwa. Ni ukweli ambao Ibilisi anaujua, lakini Wakristo hatujui. Ni ukweli ambao Ibilisi anaujua, lakini Wakristo hatujui. Sasa shida ya Ibilisi ni kwamba yuko mahali pale sio kutafuta ushindi. Ibilisi anapofanya vita sio kutafuta ushindi. Lengo lake ni kukufanya usiufurahie ushindi. Lengo lake ni kukufanya usiufurahie ushindi, sio kutafuta ushindi. Yaani kuna zile vita ambazo, yani hata kwenye mpira kuna zile mechi ambazo unakuta kati ya team A na team B. Team A ni moja kwamba ni very powerful, ni very strong, alafu team B iko very weak. Yaani team B inaingia kwenye mechi najua kabisa kwamba hapa kimsingi siendi kutafuta ushindi. Hapa hivi siendi kutafuta ushindi wala draw. Niende nikapunguze idadi ya magoli tu, kwamba nimsumbue upande wa pili. Kama alikuwa amekusudia kunipiga 10, basi aishie kunipiga 6, aishie kunipiga 5. Ndio kitu ambacho kilichopo katika ulimwengu wa roho. Sasa Wakristo wengi tumekuwa ni watu ambao unaona kama vile maombi ni pata potea, maombi ni kubeti, maombi ni kujaribu, maombi sio kitu ambacho pengine yani kama vile haukipatii uzito, haukipatii uzito ambao unaostahili. Na ndio maana unaweza kushangaa kwamba watu wengi unakuta amepata tatizo, maombi linakuwa ni swala la mwisho kabisa. Maombi ni swala la mwisho kabisa. Ataenda kwa daktari, ataenda si kwa nani, ataenda si kwa nani, ataenda kwa mganga, anatumia mbinu zote, alafu mwishoni kabisa, mwishoni kabisa ni maombi. Mwishoni kabisa ndo maombi. Kwa sababu gani? Hajaweka uzito. Haoni kama ni kitu ambacho kinachoweza kumletea matokeo. Haoni kama ni kitu ambacho kinachoweza kumpatia kile ambacho anachokihitaji. Mawazo yake hayapo huko. Mawazo yake hayapo huko, haamini. Huyu mtu hata kama akifanya maombi bado mawazo yake hayapo hivyo. Kwa Ibilisi anaweza akanyanyuka hata kama ameshafanya maombi, akamletea kawazo kamoja tu, akaondoa imani yote ikaisha na asiweze kupata matokeo. Hata kama nimepigana masaa matatu, akamwambia mtumishi, nimepiga masaa matatu, piga jini mahaba leo, masaa matatu nimenyoka mpaka jasho limenitoka, anakuonyesha kabisa mpaka jasho, ila hapa nimepiga masaa matatu. Lakini bado Ibilisi akitoka mahali pale anamletea kawazo kadogo tu, anamletea kawazo kadogo tu, kawazo kadogo, anakabilisha mahali pale, anakuambia wewe bado hiki kitu bado. Na unashangaa yani imani yake yote imekufa, imeshuka chini, masaa matatu yake yote ameshaisha, ibakia sekunde 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kwa sababu gani? Endapo hautabadilisha mawazo yako, mtizamo uliokuwa nao. Biblia imezungumza, ajionavyo mtu ndivyo jinsi alivyo. Kwa sababu mawazo ni lugha. Mawazo ni lugha katika ulimwengu wa roho. Mawazo ni lugha katika ulimwengu wa roho. Ina sauti. Unavyojiwazia ndivyo ambavyo hata wengine wanavyokuona hivyo hivyo. Unavyojiwazia kwamba endapo umeomba, umepambana, kwamba yani umepigana masaa matatu, umetamkiwa kwamba yes, hii presha yako haipo. Pale pale unakuja unaletewa kadalili ka presha kadogo tu. Kumbuka Ibilisi hayupo kutafuta ushindi, ila yupo kwa ajili ya kukufanya usiufurahie ushindi. Kukufanya usifurahie ushindi. Kwa hiyo usipojua lengo lake, usipojua lengo lake ni rahisi sana kumpatia ushindi yeye. Bwana Yesu asifiwe mno. Ngoja sasa nikuonyeshe kitu kimoja kuhusiana na swala la maombi. Pengine utabadilisha mtazamo wako. Naomba tuanze na Zaburi 69, Zaburi 69, Zaburi 69, Zaburi 69, Zaburi 69. Karibu msomaji.
Neno la Bwana linasema,
Yes.
Bwana ameisikia dua yangu, Bwana ataitakabali maombi yangu. Amen.
Huyo ni Daudi ambaye unaona anajaribu kuweza kuelezea umuhimu wa maombi. Ni mawazo aliyokuwa nayo pengine ni tofauti na ya kwako.
Yeye anapoenda kwenye maombi, angalia ujasiri aliyokuwa nao. Anasema kwamba Bwana amesikia maombi yangu. Aidha aliomba kwa dakika 2, aliomba kwa masaa 5, aliomba siku 21, alipiga tatu kavu, kwamba ana ujasiri, ana uhakika kwamba Bwana amesikia maombi yangu. Yaani sio kwamba nimepoteza muda, sio kwamba nimefunga tu kuweza kuwasindikiza wengine, hapana. Sio kwa sababu eti huyu nimemridhisha tu alikuwa anatumiatumia tu linki, hapana. Sio kwa sababu eti huyu ndio alikuwa ananikera tu siku na message yake angutumia niweze kufanya maombi, hapana. Nina uhakika kwamba Mungu amesikia maombi yangu na ameyatakabali, ameyakubali, ameyapokea. Kwa hiyo huu ndo ujasiri ambao Daudi anauelezea alionao juu ya maombi na juu ya Mungu wake, kwamba endapo ameingia kufanya maombi, ameingia amefanyia maombi chumbani, amefanyia sijui kanisani, amefanyia sijui kwenye fellowship, endapo tu amefanya maombi, ujasiri aliokuwa nao kwamba Mungu amesikia maombi, Mungu ametakabali maombi na Mungu anakwenda kumjibu. Ndio ujasiri aliokuwa nao. Kwa hiyo maombi kwa Daudi sio patapotea, sio kubeti, sio kubeti, kwa sababu anamuelezea huyu Mungu jinsi ambavyo alivyokuwa na kawaida. Mungu sio mnyimi, Mungu sio mchoyo, Mungu haachi kujibu maombi, Mungu anayatunza maombi, Mungu anayajibu maombi, Mungu hatunzi maombi. Ndio tabia ya Mungu, ndio kitu ambacho Daudi anakizungumza hapa. Na hebu nisome pia Zaburi 66:20. Zaburi 66:20. Zaburi 66:20.
Neno la Bwana linasema, na ahimidiwe Mungu asiyekataa maombi yangu, wala kuniondolea fadhili zake. Amen.
Maombi uliyopeleka mbele za Mungu kwa siku 21, fahamu ya kwamba Mungu hajakataa ombi hata moja. Daudi anaenda mbele, anazungumza tabia ya Mungu kwamba nimeomba siku 21, pengine kama wewe amepiga tatu kavu katikati yake, sijui ameendelea mpaka 50, sijui amefika mpaka 70. Anasema kwamba Mungu ana tabia moja, hajawahi kukataa maombi yangu. Ndio tabia ya huyu Mungu ninayemwomba. Kwa hatuendi kwa Mungu kwenda kuomba kwa sababu ni patapotea au ni kubeti. Hayo mawazo anayokuletea Ibilisi kwamba umeomba leo kwa habari ya uponyaji afu kichwa kikaanza kuuma kesho, ni kwamba anataka kukuonyesha, ni mawazo ya kukuonyesha kwamba huyu Mungu asikii maombi. Unatakiwa uweze kuyateka hayo mawazo, uweze kuyateka yasiweze kukuhubiria kile ambacho Ibilisi anachokitaka. Mungu hajawahi kukataa maombi, hajawahi kuyatunza maombi, hajawahi kuyaweka pembeni maombi, hajawahi kuyaachilia tu eti kwamba yasiweze kufanya kitu katika. Hapana, yote uliweza kuyaomba Mungu ameshayafanya na zaidi. Yote uliweza kuyaomba, zote ambazo, yani prayer zako zote ambazo umeweza kuziandika, Mungu ameshafanya na zaidi. Hiyo ndio tabia ya Mungu. Ndio maana akasema kwamba ni Mungu asiyekataa maombi yangu. Huyu ndo Daudi anamzungumzia. Anajaribu kumwelezea kwa sababu kuna maombi ambayo unajua mpaka kufika kuzungumza hivi ni kwamba Daudi ameshaona tabia. Pengine aliomba la kwanza akajibiwa, la pili akajibiwa, la tatu akajibiwa. Ikafika kipindi ambapo Daudi akachora kabisa akasema kwamba huyu ni Mungu ambaye hajawahi, kila ninachomuomba ananijibu, anakifanyia. Ndio tabia ya huyu Mungu. Kwa hiyo hayo mawazo ulionayo, hizo fikra ulizonazo kabisa na kuhakikishia, usipoweza kuziteka, hata ufanye maombi ya vita kiasi gani, bado Ibilisi atakuwini katika ile eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe mno. Nisome Zaburi 102:17. Zaburi 102:17. 102:17. Yes.
Neno la Bwana linasema, atakapoyaelekea maombi yake aliye mkiwa, asiyadharau maombi yao. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema atakapoyapeleka maombi yake aliyemkiwa. Wewe umeyapeleka hayo maombi, Umeandika kwenye karatasi, umemwita Mungu siku 21, umelia. Atakapopeleka maombi yake aliyemkiwa, asiadharau maombi yao. Mungu hajawahi kudharau maombi yako. Umeandika kitoto, umeandika hivyo hivyo kwa mwandiko ajabu ajabu, lakini Mungu hajawahi kudharau. Umeomba kwa udogo, umeomba kwa sana, umeomba ukiwa umenena, umeomba ukiwa si unalia, umeomba si unapiga. Kimsingi hajawahi kudharau. Sio tabia yake, sio tabia yake, sio tabia yake. Ni namna ambavyo alivyo, hajawahi kudharau haya maombi. Ni namna ambavyo ya kupasa kuweza kuwa na huo ujasiri, wa kuwa na huo ujasiri unapokuwa umeshafanya maombi, amini ya kwamba tayari nimeshakwambia hatuoni ili tuamini, ila tunaamini ili tutengeneze vitu tuweze kuviona. Tunaamini kwanza ili tutengeneze vitu tuweze kuviona. Pasipo kuamini hautaweza kuviona. Kwa hiyo na sikushawishi eti kwamba ujitumie kuamini, hapana. Mimi sikushawishi ujitumie kuamini. Nataka uweze kupata uhakika tu. Mistari yote hii inaonyesha uhakika kwamba kila unapofanya maombi Mungu anasikia na Mungu anatenda. Yaani sikushawishi uweze kuamini. Yaani hatupo katika hiyo level, hatupo katika hiyo level. Wewe ni mtu mzima sana kukushawishi hivyo. Sikushawishi uweze kuamini. Nataka nikupatie uhakika kwamba Mungu anasikia, Mungu anatenda, Mungu anafanya. Huo ndo uhakika, huo ndo uhakika. Aidha huo umeshaona matokeo, yani hata kama katikati ya kuomba, aidha ulianguka hukuanguka, ulisisimka hukusisimka, uliona hukuona, ulitapika hukutapika, ulikoa hukukoa, yani uliona ishara hukuona ishara. Fahamu ya kwamba kila ombi uliloliomba mbele za Mungu, Mungu ameshalisikia, hajalikataa, hajalidharau, amelitakabali, amelipokea na ameshajibu tena na zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio tabia ya Mungu. Hiyo ndio tabia ya Mungu. Ni Mungu ambaye, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Kuna mtu mmoja aliomba, kuna mtu mmoja aliomba. Wafalme wa Pili 20. Wafalme wa Pili 20. Wafalme wa Pili kitabu Wafalme wa Pili sura 20 mstari wa 5, mstari wa 5. Kuna mtu mmoja aliomba hapa, anaitwa Hezekia. Aliugua, aliomba, aliugua akaomba. Na Mungu akasikia yale maombi na hakumjibu mwenyewe moja kwa moja Hezekia, akamtuma nabii wake. Angalia alichomwambia Isaya aenda akamwambia Hezekia. Mstari wa 5, Wafalme wa Pili 20 mstari wa 5. Karibu.
Wafalme wa Pili.
Sura ya 20 mstari wa 5. Karibu. Okay, nitaisoma hiyo.
Neno la Bwana linasema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yao asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Amen.
Hezekia alipeleka mbele za Mungu maombi yake, akalia kwa habari ya ugonjwa aliokuwa akipitia. Angalia kitu ambacho Mungu anachomwambia. Alimjibu kupitia Isaya. Akamjibu kupitia Isaya, akamwambia Isaya, nenda, nimesikia maombi ya mtumishi wangu mmoja anaitwa Hezekia. Nenda akamwambie hiki, asije akaona pengine sijamjibu. Hayo mawazo aliyokuwa nayo, pengine Isaya, pengine Hezekia alipoona pengine ameomba leo hajajibiwa, hajapona, hakuna dalili, ndo kwanza uvimbe umeongezeka, dalili za presha zikaongezeka. Ndo daktari akamwambia, yani wewe kimsingi mwaka huu hautoboi. Yani ndio dalili zikaanza kuongezeka, ugumu wa tatizo ukazidi kuwa mkubwa, mawazo ambayo ibilisi akaanza kuyaleta pengine kwamba Mungu amekuacha, Mungu hajasikia maombi yako, Mungu ajibu, Mungu amekugeuzia kisogo. Ndio pengine ambao mawazo akaanza kupelekewa Hezekia. Mungu akamtuma Isaya akamwambia kwamba Isaya, hebu nenda akamwambia Hezekia aweze kuyateka hayo mawazo. Ameshafanya maombi, ameshaniomba, mimi sijakataa maombi yake, mimi sijadharau maombi yake, mimi nimeajibu maombi yake, nimeyapokea, nimeyatakabali. Na mwambie sasa kitu ambacho nimekifanya, endapo anaweza asione dalili, asione majibu katika hizi siku mbili, siku tatu, katika huu mwezi ambao kimsingi ameweza kuniomba, hebu mpelekee haya majibu, ukamwambia kwamba mimi Mungu nimeyapokea maombi yake.
Nimeyasikia maombi yake, sio kwamba yameishia chumbani, sio kwamba yameishia katika dari. Mimi nimeyapokea maombi yake. Aendelee kuwa na ujasiri huo huo, aendelee kuwa na uhakika wa maombi yake, aendelee kuwa na uhakika wa mfungo aliokuwa nao, aendelee kuwa na uhakika wa maombi aliyofanya katika siku 21, kwamba nimesikia maombi yake aliyofanya katika siku 21. Nimesikia hayo maombi, nimeyapokea. Na anasema kwamba nimeona machozi yako, tazama nitakuponya. Wewe kuwa na uhakika tu kwamba nitafanya swala na nitafanya lini, wewe niachie. Ndio maana nasemaje kwamba pata uhakika, sikushawishi uamini, ila nataka nikupatie uhakika yani beba uhakika kwamba Mungu ameshasikia na Mungu ameshafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni uponyaji wa Hezekia umehakikishwa, anasema kwamba nitakuponya. Relax Hezekia. Yaani wewe kama hata kunywa Pepsi, wewe kamata Pepsi endelea kunywa. Wewe relax, mimi nimeshakuponya. Nimesikia maombi yako. Usikubali udanganyifu wa ibilisi anaokuletea kichwani. Usikubali udanganyifu wa ibilisi anaokuletea kichwani kwamba pengine wewe mimi nimekuacha, sijakusikia, nimekuacha, nimekutenga, nimekufungia mlango. Hapana, hapana. Maombi yako yote nimeyasikia. Kilio chako chote Hezekia umelia mpaka kamasi nimeziona. Kimsingi nimeshakusikia. Nimeshakusikia na nitakuponya. Hiyo ndio ahadi ambayo Mungu ameshaiachilia kwa kila mmoja mmoja mahali hapa. Ni maombi ambayo umelia, umepambana nayo mwezi mzima. Siku 21 zote umepambana. Umepambana kweli kweli. Mungu ameshasikia. Ndio ujasiri ulionao ya kupasa kuweza kutembea nayo. Hayo mawazo mengine yanayokwenda kinyume na neno la Mungu, hayo sio mawazo ya ibilisi. Hayo sio mawazo ya Mungu, ni mawazo ya ibilisi anayojaribu kuweza kukuletea. Usifurahie ushindi huo, kwa sababu ni ushindi ambao umeshaachiliwa katika ulimwengu wa roho. Anakuletea usifurahie, usifurahie huo ushindi. Ndio lengo la ibilisi, ndio lengo la ibilisi, ili usifurahie, aendelee kukutesa katika ile eneo, aendelee kukutesa katika eneo. Kwa hiyo usipokuwa makini, kimsingi utakwama katika ile eneo. Kwa hiyo kama ngoja nikwambie moja, lile neno linasema kwamba ajionavyo mtu ndivyo jinsi alivyo. Pamoja kwamba unaweza ukashangaa mtu, angalia tu mwenyewe. Kuna watu ambao kimsingi unafanya nao maombi hata masaa 4 5 unaomba nao, umepambana kweli kweli kwa habari ya ugonjwa, bado akitoka mahali pale anajiona bado ni mgonjwa. Ajionavyo mtu, mawazo unayoyatengeneza kichwani ambayo yanakwenda kinyume na maombi yako na neno la Mungu, Ibilisi anapitia pale pale. Ibilisi anapoanza kumwataki mtu, eneo la kwanza analotaki ni mawazo yake. Ni mawazo yake. Ni mawazo yake tu ndipo anapoanza kwenda kupata. Wewe ng'ombe moja, wewe haujui kuona kwamba unapanda labda kwenye lift au kwenye jengo refu gorofani kule, hapa pale anaanza kuleta yale mawazo kwamba hivi ukijirusha hapa inakuwaje? Hivi ni ukijirusha hapa inakuwaje? Sio kama vile chapati. Yaani anakuletea mawazo ya umauti mauti, ya kushindwa shindwa. Unataka kufunga biashara hivi wewe, kwa mfano ukipata hasara, kwa mfano unataka kufuga, hivi wakifa inakuwaje? Unataka kulima hivi, kwa mfano mvua isiponyesha. Yaani eneo la kwanza ibilisi analolikuja kuliattack, eneo la kwanza, eneo la kwanza, eneo la kwanza ni mawazo. Ni mawazo tu, sio kitu kingine. Na ndio maana Biblia inasema kwamba tuweze kuangalia, tuweze kuteka nyara mawazo yetu. Usipoweza kuteka mawazo yako, hata ufanye maombi ya vita mwaka mzima, usipoweza kuteka mawazo, usipoweza kumwangusha ibilisi katika ile eneo, hayo maombi yako ya vita hayana maana. Bora uache. Bora uache. Yaani ni bora uache, kwa sababu kimsingi anakuangusha katika ile eneo tu, anakupitishia hapo tu, anakupitishia hapo tu. Wewe mwanafunzi, akwambia hivi kwa mfano mtihani, hivi kwa mfano nikipata 4 inakuwaje? Anaanza kwa hivyo, kimsingi anaanza kutengeneza mazingira hayo. Ni mawazo ndio ambayo ibilisi anakuja kumletea. Kumbuka alipitisha wazo kwa Eva alipokwenda kumwangusha, akapitisha wazo kwa Eva. Eva alikuwa anapita kwenye mti ule ule kila siku, bustani pale pale kila siku anapita kila siku, hajawahi kutamani ule mti. Alipokuja kwamba kimsingi huu mti unafaa kwa kula, wazo kwa mara ya kwanza Eva akaanza kuona huo mti kweli wafaa kwa kula. Kwa mara ya kwanza Eva alikuwa anapita pale, sijui ni mwezi, sijui ni wiki, sijui ni mwaka, pale pale alikuwa anapita huo mti, hajawahi kutamani hilo tunda. Lakini alipoingiziwa wazo tu kwa mara ya kwanza, katamani kula ile tunda, katamani kula tunda, na ndipo dhambi ikaweza kuingia. Ukiweza kuteka mawazo, ukiweza kuteka jinsi unavyofikiria, ukiweza kuteka jinsi ambavyo unavyowaza, ukiweza kubadilisha mtizamo uliokuwa nao juu ya tatizo uliokuwa nao, na ukapata ujasiri kupitia maombi, kupitia neno la Mungu ameweza kufanya, utaweza kuvuka kwa kiasi kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe mno. Kwa ni eneo ambalo kama Wakristo ya kupasa kuweza kubadilika. Endapo utafanya maombi ya vita, hata kama upige mwaka mzima, usipovuka kwenye ile eneo, usipovuka kwenye ile eneo itakuwa ni changamoto. Muda tu hautoshi. Nitakupatia mfano. Wana wa Israeli wametolewa Misri. Wametolewa Misri kwa ishara nyingi. Mungu kapiga mapigo 10 ya ajabu, kawavusha pale kwenye bahari ya Shamu, kaangusha Yeriko, kawapiga Wahiti, Wahivi, Waamori, Myebusi, Mperizi, kawapiga hapa katikati, akawafikisha Kanaani. Angalia kilichotokea. Akatuma wapelelezi. Akatuma wapelelezi kwenda kupeleleza ile nchi. Wamefika mendani, wale wapelelezi yani wakasahau kwamba Mungu ameshatupigania kwenye vita vingine vyote, kwamba iliyobakia ni ndogo sana. Pale pale mawazo aliyokuwa nayo Ibilisi akaweza kuwateka pale tu, wakajiona ni mapanzi mbele ya wale watu. Kilichotokea nini? Kabla wao hawajaonwa ni mapanzi na wale watu wenyewe walishajiona kwamba ni mapanzi. Kabla roho ya ugonjwa haijaja kuingia ndani yako, lazima ujione mgonjwa wewe. Kabla hujapata hasara, lazima ujione ukipata hasara. Kabla ndoa haijaanguka, lazima ujione hiyo ndoa ikianguka. Kwa hiyo mawazo utakayoweza kuyatengeneza ambayo Ibilisi atakaweza kuyapitisha ndani yako, kimsingi hauwezi ukazuia mawazo kuja, lakini unaweza ukayazuia yasiweze kuleta madhara katika maisha yako. Hauwezi ukamzuia ndege asitue, asipite juu ya kichwa chako, lakini unaweza ukamzuia asijenge kiota. Unaweza ukamzuia asijenge kiota. Kwa hiyo kumzuia asipite, kuzuia mawazo yasiweze kupita kwenye kichwa chako, kimsingi hiyo jambo unaweza ukashindwa, lakini kuyakumbatia, kuyatengenezea neno, kuyatengenezea nafasi, yakaweza kukufanya maombi yako uliweza kuyafanya yakaondoa kabisa, yakaondoa kabisa ule umaana, yakashindwa kudhihirisha. Kimsingi unakuwa umefanya anguko la ajabu sana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibilisi ni mtu ambaye ni kiumbe ambacho kinachojua hakuna vita ya kiroho atakayokwenda kupigana na mwanadamu ambaye anamjua Kristo akatumia jina la Yesu Kristo afu akashinda. Hakuna. Hakuna. Wewe nimeshakwambia tu, wewe fuatilia tu. Mwangalia hata pale Mwalimu Marondo akiwa anafanya ibada hizi za deliverance, anaweza kumwambia mtu pale, bibi amekuja pale anacheka, anaita na dharau, anapiga na mkwala, anapiga na mluzi kabisa, anasema kwamba leo huniwezi, leo huniwezi. Lakini dakika mbili ni nyingi, dakika mbili ni nyingi tu. Akipeka tu moto, huyo aliyekuja analia, alikuwa anacheka, ataanza kupiga kelele kwamba unaniunguza. Lengo ni nini? Ibilisi yuko tayari kukupitishia mawazo. Ukiwaza negative, anapita hapo hapo. Ukiwaza kushindwa, anapita hapo hapo. Kwa unataka uweze kupata ule ujasiri kwamba kila maombi ulioweza kuyafanya mbele za Mungu, Mungu ameshasikia na Mungu ameshajibu na imeshakuwa hivyo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo usipoweza kuteka hayo mawazo, usipoweza kuteka hayo mawazo, ni ngumu sana kutoboa. Ni ngumu, ingawa umepambana sana siku 21, ni ngumu sana kuweza kudhihirisha ule ukuu wa Mungu katika maisha yako. Kwa lazima uweze kubadilika hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina Bwana libarikiwe sana. Naomba nisomee Wakorinto wa pili. Eva sikuiandika hiyo. Wakorinto wa pili 10:5. Siku hii imedondoka hapa hapa. Wakorinto wa pili 10:5. Wakorinto wa pili 10:5. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Karibu nisomee hapo.
Samahani, Wakorinto wa pili.
10:5.
Neno la Bwana linasema, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Amen.
Tukiangusha sio sauti. Angalia Biblia inasema tukiangusha sio sauti.
Tukiangusha sio maneno, tukiangusha sio matendo, hapana. Tuangushe mawazo, tuangushe mawazo, tuangushe fikra ambazo Ibilisi anakuletea, anakujengea, anajaribu kukuwekea kichwani, anajaribu kuzipitisha kwamba pengine hilo jambo halijaisha. Hapana, anajaribu kukuletea. Yaani kuna namna ambayo Ibilisi anakujengea picha kukuonyesha kwamba haya maombi uliyofanya hajafanya kitu, haya maombi uliyofanya Mungu hajasikia, haya maombi uliyofanya hajafanya kitu, huo moto ulioita haupo, huo kitu. Hapana, Biblia inasema kwamba hayo mawazo hayana budi kuja, wewe yateke nyara, yaangushe. Bwana Yesu asifiwe mno. Mawazo mabaya na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Angusha hayo mawazo, angusha hizo fikra ambazo zinanyanyuka kuweza kukutoa katika hiyo imani. Hakuna ombi lako lilopotea hata moja. Hayo mawazo ni ya kuyaangusha, ni ya kukataa tu, ni kuyaweka pembeni. Yaani limekuja ile wazo pale pale, tamka kwamba hapana. Neno la Mungu linasema nikishatamka tu, nikishasema tu, nikishawaza tu, nikishaomba tu, Mungu ameshasikia, Mungu ameshafanya. Huo ndo ujasiri ulionao. Huo ndio ujasiri ulionao. Huo ndio kitu ambacho nataka nikupatie uhakika nacho kwamba ukifanya tu hivyo, ukifanya tu hivyo, Mungu ameshasikia. Ngoja nikuonyeshe. Yohana 14. Yohana 14. Yohana 14. Ngoja nikupatie. Nataka nikuambie kwamba sikushawishi uamini wala sikubembelezi uamini. Nataka upate uhakika. Yohana 14. Yohana 14. Yohana 14, 13, 14. Yohana 14 mstari wa 13 14. Karibu.
Neno la Bwana linasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa hapa huu mstari haukupatii kushawishi. Yaani huu mstari haukubembelezi kuamini, haukushawishi kuamini, ila unakupatia uhakika. Hakuna aliyeomba kwa jina la Moshe hapa katika maombi. Kila mtu ameomba kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema nyinyi mkiomba lolote kwa jina langu, nyinyi mkiomba lolote kwa jina langu. Anayeongea hapa ni Kristo Yesu. Anasema nyinyi mkiomba lolote, sio mawili, sio matatu, au sio ya kiuchumi tu, au sio ya ndoa tu, hapana. Nyinyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa maana kwamba kumbe ni makusudi ya Mungu na ni mapenzi ya Mungu hiyo ambalo umeliomba kwa jina lake ama umeomba kwa jina la Yesu Kristo, Mungu alifanya ili atukuzwe yeye. Kwa hapo kuna ajenda ya kiungu kwamba Mungu afanye ili atukuzwe. Sio tu wewe ili upate, hapana. Yaani kupata kwako hiyo ndoa ili Mungu atukuzwe kwa sababu umeomba kupitia jina. Kupata hiyo kazi ni kwamba Mungu atukuzwe kwa sababu umeomba kupitia jina. Kwa kwamba kuwa na uhakika kwamba endapo utakapoweza kuomba tu kwa jina la Yesu Kristo, Mungu atalifanya hilo jambo. Mungu atalifanya hilo jambo. Kwa hiyo sio issue ya kujitutumua kuamini. Sio issue ya kujitutumua, hapana, ni issue ya kuwa na uhakika kwamba nimeshaomba kwa jina la Yesu Kristo, hilo limeshakuwa. Hilo limeshafanyika. Anasema mkiniomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Nitalifanya. Kwa hiyo hayo mawazo unayoletewa na Ibilisi usipoweza kuyateka yatakutoa katika ile eneo. Usipoweza kuyateka yatakutoa katika eneo. Kumbuka mawazo ni kitu ambacho hata Mungu anakiwaza. Ndio maana hata Mungu anacho, na ndio maana akasema kwamba kwenye Yeremia 29:11 anasema kwamba mawazo nayowazia mimi ni mawazo mema, sio mawazo mabaya. Kwamba mawazo hata Mungu ni kitu ambacho anacho. Lakini angalia yeye alichochagua, anasema kwamba sikuwazii mabaya na kuwazia yaliyo mema. Kwa nini unajiwazia mabaya? Kwa nini unajiwazia kushindwa? Ila hali Mungu anasema kwamba mawazo hata mimi ninayo. Kuwa na uhakika, mawazo hata mimi pia nayo, lakini mimi nimechagua kuwawazia yaliyo mema, si kuwazia yaliyo mabaya. Kwa nini ujiwazie kushindwa? Kwa nini ujiwazie kwamba mimi sijasikia maombi? Kwa nini ujiwazie kwamba hautapata? Kwa nini ujiwazie kwamba haitakuwa? Kwa nini ujiwazie hivyo? Kwa sababu mimi Mungu ninakuwazia yaliyo mema. Kwa nini wewe ujiwazie yaliyo tofauti? Yeremia 29:11 nafikiri imezungumza kitu. Ni kitu ambacho Mungu anasema kwamba lazima tuweze kuteka nyara.
Lazima tuweze kuteka nyara kila mawazo mabaya ambayo Ibilisi anajaribu kuweza kutuwekea kichwani. Usipoweza kufanya vile ni ngumu kutoboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tumalizie. Yes, msomaji wangu Eva, naomba ufungue Wafilipi 4:8. Wafilipi 4:8 tumalizie hapo. Yes, ilikuwa sijaiandika hiyo lakini imedondoka sasa hivi. Wafilipi 4:8, Wafilipi 4:8, Wafilipi 4:8. Wafilipi kitabu cha yes.
Neno la sema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yeyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani Paulo amewaandikia kanisa la Wafilipi akamaliza kila kitu. Akamaliza kila kitu. Sio miazungumze hayo, sio mwetoe sauti. Hapana. Hebu teka mawazo, teka fikra, teka fikra kwa kufanya hili jambo. Anasema kwamba ndugu zanguni, mambo yote yaliyo ya kweli, yote yaliyo na staha, yote yaliyo ya haki, yaliyo safi, yenye kupendeza, yenye sifa njema, yote ambapo wema upo ndani yake, yenye sifa nzuri, yatafakari hayo tu. Yatafakari hayo tu. Tafakari kushinda, tafakari kufanikiwa, tafakari kupiga hatua, tafakari kuongezeka, tafakari hiyo ndoa imetengamaa, tafakari hiyo kwamba maombi yako yote yameshaweza kujibiwa. Tafakari, usitafakari vingine. Tafakari ya kwamba tayari nimeshaomba kupitia jina la Yesu, Mungu ameshafanya. Hata kama sijaliona leo, lipo kesho. Mungu alimwambia Hezekia, nitakuponya. Hakusema siku, hakusema kitu, lakini kimsingi alisema kwamba nitakuponya, kwamba ushindi wa Hezekia katika ugonjwa upo, umeshathibitishwa na Mungu mwenyewe. Lini sijui, ni kesho sijui, ni wiki ijayo sijui, ni mwezi ujao sijui, lakini kwamba ushindi umeshahakikishwa kwamba Mungu ameshasikia. Hata kama umeomba leo, presha ikapanda kesho kutwa, fahamu kabisa kwamba Mungu ameshahakikisha uponyaji wako. Tafakari huo uponyaji, tafakari huo ushindi, tafakari hiyo ndoa kutengamaa, tafakari hiyo kazi kupatikana, tafakari hiyo ndoa, tafakari huo uchumi, tafakari huo ushindi. Ndicho ambacho Mungu anachokisema kwamba hayo mawazo utateka kupitia hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa usipoweza kubadilisha hizo fikra, usipoweza kubadilisha hizo fikra, usipoweza kuteka nyara mawazo yako, ni ngumu kuweza kutoboa. Hata upige maombi mwaka mzima, utarudia hiyo 21, utarudia, utasubiri leo, utakuja kupiga tena, lakini endapo hautapona katika ile eneo, hautapona katika ile eneo. Kujitafakari kwamba wewe ni mzima, sio mgonjwa tena. Kujitafakari kwamba umeshapata, umeshapokea, umesharejeshewa vitu vyako. Usipoweza kutafakari ile eneo, ni ngumu kuweza kupata hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa natamani tukaende katika maombi hapa kwa dakika chache. Hichi ni kitu cha kuweza kufanya. Mawazo ni kitu ambacho inabidi uweze kutembea nacho mwenyewe. Natamani tukaombe. Tunaombaje mahali hapo? Nasema Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuanzia leo ninasimama katika ulimwengu wa roho kutimiza jukumu langu la kuteka kila mawazo, la kuteka kila fikra, la kuteka kila wazo ambalo ibilisi atakaloliachilia katika kichwa changu litakalonitoa katika kukuamini wewe. Ninaamini ya kwamba nimeomba kupitia jina lako, na wewe ni Mungu umeshajibu, wewe ni Mungu umeshafanya. Haujawahi kukataa, haujawahi kudharau, haujawahi kususa, umeshajibu maombi yangu yote, na ndivyo jinsi ambavyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukateke hizo fikra, tukateke uoga, tukateke wasiwasi, tukateke hofu, tukateke mawazo yote ile ambayo ibilisi atakaweza kuyanyanyua kinyume na elimu ya kiungu, yatakaweza kukuondoa katika imani hiyo mbele za Mungu, ili tuweze kudhihirisha yale ambayo tumeweza kuyapokea, tuweze kuyaomba na Mungu aweze kuachilia yakaweze kudhihirika katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba usimame sasa mahali hapo, simama, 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 simama. Simama tukamalizie kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Unajua hayo mawazo yako mwenyewe, mawazo yako mwenyewe. Kwa hiyo simama mahali hapo tuweze tukamalizie. Hebu sema asante Mungu kwa nafasi ya kipekee ulionipatia siku ya leo. Siku ya leo ni maarifa ya kiungu ambayo umeachilia katika maisha yangu. Umesema na mimi, limekuwa ni neno langu, Limekuwa ni neno langu, ni neno ambalo limenijenga, limeniimarisha katika maombi niliyoyafanya, katika mfungo wa maombi niliyopita, katika siku 21, ninaamini ya kwamba kila ombi nililoomba, kila ombi nililoomba, kila ombi ambalo nimelileta mbele za uso wako, wewe Mungu umelisikia, wewe Mungu umelitakabali, wewe Mungu umelipokea, wewe Mungu umeshalijibu, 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 umeshalijibu. Ni ujasiri nilionao, ni ujasiri nilionao, kwa maana nimeomba kupitia jina la Yesu, nimeomba kupitia jina la Yesu, nimeomba kupitia jina la Yesu. Na wewe ni Mungu uliyesema utafanya, uliyesema utatenda. Sina mashaka na wewe, sina wasiwasi na wewe, sina hofu na wewe, sina hofu na wewe. Umeshafanya, umeshatenda, umeshanijibu. Ninakataa, ninakataa kwa maarifa nilionayo, kwa uelewa nilionao, ninasimama kutimiza jukumu langu, kutimiza jukumu langu, kuchukua jukumu langu la kuteka nyara, la kuteka nyara kila mawazo, kila fikra zilizonyanyuka kwenye kichwa changu kuniondoa katika uwepo wa kupokea hayo majibu katika maisha yangu. Nakataa hizo fikra, nakataa hizo fikra, nafuta huo wasiwasi, nafuta hizo hofu, nafuta hayo mawazo yanayoniondoa katika kukuamini wewe, kukutegemea wewe, kukutii wewe, kukusikiliza wewe katika maisha yangu kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hebu kataa, kataa sasa, kataa sasa. Hebu omba ukihusisha roho, ukihusisha mwili, ukihusisha akili. Omba ukihusisha roho, ukihusisha mwili, ukihusisha akili. Omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha. Weka utisho katika akili, weka utisho katika fikra, weka utisho katika fikra. Hayo mawazo yako yasikuondoe kwamba maombi yako yameenda bure. Hakuna maombi yaliyoenda bure, hakuna maombi yaliyoenda bure, hakuna maombi ambayo Mungu hajajibu, hakuna maombi ambayo Mungu ameyadharau wala ameyakataa. Uliomba kidogo, uliomba kidogo, lakini Mungu ameshajibu sana. Yeye ni Mungu ambaye kila maombi ameyapokea, ameyapokea na ameshatenda, ameshafanya. Unachotakiwa ni kuweza kuondoa hizo fikra. Hebu kataa hizo fikra, hebu teka nyara hizo fikra, hebu teka hizo nyara hizo fikra, hebu teka hizo nyara, hebu teka nyara hizo fikra, hebu teka nyara hizo fikra. Usiku wa leo, hebu kataa kuongozwa nayo mawazo, kuongozwa nayo mangazo, kuongozwa nayo za hasara zinakuonyeshea hasara, impossibility, wasiwasi, hofu, wasiwasi, hofu, kushindwa, hasara, kuangamia. Hebu kataa, hebu kataa, hebu kataa, hebu kataa, hebu kataa, ziteke nyara, ziteke nyara, ziteke nyara. Usiruhusu zikakutengenezea picha. Usiruhusu zikakutengenezea picha, usiruhusu zikakutengenezea picha katika kichwa chako. Usiruhusu, hebu zikatae, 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 zikatae. Usiruhusu zikakutengenezea picha katika fikra zako. Usiruhusu zikakutoa mahali pale. Hebu zikatae, hebu zikatae, ziondoe zote katika uso wako, ziondoe zote katika akili yako, ziondoe zote katika akili yako, ziondoe zote leo, ziondoe zote leo. Hebu kataa kubaki kama jinsi ulivyokuwa. Hebu kataa. Maombi uliyofanya yana nguvu sana, na ameshajibu, na ameshajibu, lakini ibilisi anataka kukutoa mahali hapo. Hebu kataa, hebu kataa, hebu kataa, hebu kataa, hebu kataa, hebu kataa. Shika kichwa hicho, ondoa hizo picha, ondoa hizo picha, hizo picha katika macho, hizo picha katika macho, hizo picha katika macho, hizo sauti katika masikio yako, hebu ziondoe leo, hebu ziondoe leo. Huo utashi, huo utashi, huo uoga, hizo fikra katika akili yako, hebu ondoe leo, hebu ondoe leo. Weka utisho katika kichwa, weka utisho katika akili, weka utisho katika akili, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ribraraka sataradaya remandere shanda korika ramandere bosha rika setere mandri kanda rika sataramanda rebra rosa kataya manda rebe setere kandri shata korimando rika rimandri amanda la kosira koraka ramandere washa korika setere manda. In the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Ya sehemu nyamaza hapo ni kuweze kuomba. Mungu nakushukuru kwa namna ambavyo ni waajabu, wewe ni mwema. Umetufundisha, umetuelekeza, hatukustahili maarifa haya, lakini ni Mungu ambaye umekusudia kufanya leo makubwa katika maisha yetu. Umesema na sisi, umetufundisha kama ambavyo uliweza kumtuma Isaya kwa mfalme Hezekia, ukapeleka neno ukithibitisha kwamba kila maombi aliyofanya kwenye maisha yake mbele za uso wako hakuna ombi hata moja ambalo lilipotea.
Yote uliyasikia na we Mungu ukayajibu, ukapanga mpango mzuri wa kuweza kumponya. Mungu, naamini neno hili limefanyika kuwa dawa katika maisha ya watu. Umelikusudia likaweze kutuponya. Yamkini pengine tulikuwa tumeshaanza kutengeneza picha ambazo hazikuwa sawa sawa, hazikuwa zinatuondoa katika uwepo wako. Baba, tumepambana na vita mbalimbali katika siku 21. Tumepambana na vita mbalimbali katika siku 21. Wengine Baba walikuwa wameona ishara, wengine hawajaweza kuona ishara. Lakini wengine Mungu haki imani zao zilikuwa zimeshaanza kurudi chini. Lakini wewe ni Mungu ambaye umeweza kutuma neno lako kwa hiyo kuweza kutuponya. Mungu nakuomba likazidi kumea kwenye macho ya kila moja moja, likazidi kumea kwenye masikio ya kila moja moja, likazidi kumea kwenye fikra na utashi wa kila moja moja, likazidi kumea kwenye mioyo ya kila moja moja. Kile ambacho Mungu akiweza kukipanda ikazidi kukua siku zote katika maisha yao. Wasiwe ni watu wa kuweza kulisikia, wakawe ni watu wa kuweza kulitenda siku zote katika maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neno lako Mungu nalipiga muhuri, likaweze kuzaa, likaweze kuongezeka, likazidi kuzaa, likazidi kuongezeka siku zote katika maisha yao. Likabadilishe fikra zile ambazo Ibilisi ameweza katika maisha yao. Na zaidi yote Mungu nakuomba imani zao zikazidi kuimarika na wakazidi kukuamini wewe, wakiamini kwamba ni Mungu umeshanena, wewe ni Mungu umeshafanya. Mungu nakuomba ukabadilishe zile fikra ambazo wameweza kujenga katika maisha yao, zile fikra za kujiona kwamba wao ni wagonjwa, Baba ukaziondoe leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Zile fikra za kujiona kwamba wao hawajafanikiwa, hawatakuja kufanikiwa, wametengenezewa picha kwamba wao ni wa hivyo hivyo, wamejiona wapo katika vifungo siku zote katika maisha yao. Mungu nakuomba kuanzia leo ukaweze kuondoa hizo fikra sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Zile fikra ambazo zinazoweza kuongoza kwamba wapo katika vifungo, wapo katika magereza, hakuna kilichobadilika, hakuna kilichobadilika, hakuna kilichotendeka. Baba, jina lako lina nguvu na uwezo wa ajabu. Ibilisi hajawahi kushinda vita yote katika ulimwengu wa roho, kwa sababu Yesu Kristo ulishawahi kutushindia na unaweza kutushindia kila adui dhidi ya kila vita katika ulimwengu wa roho. Mungu nakuomba uweze kuondoa hizo fikra ambazo zimewakamata katika vifungo kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Hizo fikra ambazo zimeleta hofu, zimeleta woga, zimeleta wasiwasi, Baba, zimeondoa ule uwepo wako, zimeondoa nguvu zako. Kuanzia leo moto wa Roho Mtakatifu na uachie ukapite katika fikra za watu, ukapite katika vichwa vyao, ukapite katika vichwa vyao, ukapite katika akili zao, ukapite katika akili zao na fikra zao. 1, 2, 3 sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ukaondoe vyote, ukang'oe yote, kila pando lopandwa ukaling'oe, kila kuta iliyojengwa ikabomolewe, kila fikra mbaya, kila fikra mbaya, hilo giza, hilo giza, hilo giza, ule mgando wa fikra uliojengea katika maisha yao, Baba ukaweze kuondoa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. We Mungu uweze kutamalaki katika maisha yao, ukaongoze kuanzia leo. Heshima, utukufu na kurejesha wewe, kwa sababu ni Mungu unastahili. Katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini, amen.